Karibu, praise Jesus. Leo network inaleta shida, lakini bado tutahubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji David Njoya, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Niko hapa tugawane na wewe neno la Mungu. Juu mimi ni nuru ya ulimwengu na nuru ya familia yangu. Nilitoka kwa Baba, narudi kwa Baba. Baba ni utakatifu. Narudi kwa Baba ndani yake, nakaa naye ndani yangu. Mimi ni mtakatifu. Nimepona, nimeokolewa, nimekombolewa. Familia yangu itanifuata katika nuru. Mimi ni nuru, nuru yangu iwaponye, iwaokoe na kuwakomboa. Karibu katika ibada ya siku ya leo, kama vile Mungu alivyokuwa amekusudia. Na leo ni siku ingine njema yenye Mungu ametuwezesha tukutane na wewe hapa. Bible study ilileta hitilafu kidogo juu ya network. Hata saa hii nimejaribu hii simu nikaona haishiki, haichukui live. Nikarudiza hii ingine juu ndio nimezoea. Hii ni ya Airtel, nayo ikakataa, lakini nadhani network imekuwa stable kwa wakati huu. Karibu ulisikie neno la Bwana, juu hili neno ndilo tu lenye linaweza kutoa kwenye giza likulete kwenye nuru. Hili neno ndilo tu linaweza kufanya utoke huko unaishi, utoke hiyo maisha unaishi katika ufalme wa ibilisi wa giza, ukuje katika ufalme wa Yesu Kristo na ndiye Mungu, ufalme wa nuru, na uishi kama Yesu Kristo alivyotaka tuishi. Na ndio maana Mungu akajitwika mwili wa mwanadamu ili akuje atuonyeshe vile tunafaa kuishi ili tumfurahishe. Akatuonyesha kwa matendo akiwa kama sisi. Anakuambiaga kama unafikiriaga ukifika mbinguni utakuta Mungu amekaa hapa na Yesu amekaa hapa, wewe bado hujalijua neno la Mungu. Huyo ndiye Mungu mwenye alikuja huku akiwa Yesu Kristo. Na mara mingi huwa nakuambia wale manabii washawahi kuwa na neema ya kubebwa kwa maono na kupelekwa juu mbinguni. Hakuna hata mmoja kama Isaia ama nani? Sio kama Danieli ama Yohana yule mbatizaji, yule aliandika, sio mbatizaji, yule aliandika kitabu cha Ufunuo, mwanafunzi wa Yesu. Hakuna hata mmoja ashawahi enda mbinguni akasema alikuta viti viwili, bali wote waliona kiti kimoja, na yule alikuwa amekalia kiti kile alikuwa na mfano kama wa mwanadamu. Sasa na kulingana na vile wameandika huko, walikuwa ni mbinguni kule Mungu anaishi. Nataka wewe unasemaga kuna Mungu Baba na Mungu Mwana, uniambie hiyo kiti kwa nini iko moja kama kuna Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu? Hao wengine walikuwa wamekaa wapi? Na mbinguni kiti inaonekanaga moja. Kwa hivyo ujue hakuna Mungu Baba na Mungu Mwana. Mungu kwanza ni Roho. Mungu ni kujitwika, alijitwika ubaba wakati alikuwa anataka kujifunua kwa wanadamu mara ya kwanza, akajitwika ubaba. Biblia inasemaga pale mwanzo, Roho wa Mungu alikuwa ametulia kwenye vilindi vya maji kabla ya uumbaji wa kila kitu. Sasa Roho, pona hapo haijatajwa miungu mitatu? Sababu hiyo ni injili potofu. Mungu huwa ako na ofisi tatu. Mungu ni roho kila wakati, lakini sababu ni muweza wa yote, alijifanya baba wa sisi wanadamu katika Agano la Kale, akajifanya mwana kwa sisi wanadamu katika Agano Jipya, na sasa akarudi kwenye hali yake iliyo asili ya roho katika wakati huu. Na ndio maana Yesu Kristo akasema, nikienda nitamtumia msaidizi, naye ni Roho Mtakatifu. Sasa akijitoa, alikuwa anamaanisha akijitoa sasa kwa hali ya mwana, atarudi katika hali yake ya roho, na ni Roho Mtakatifu, naye atarudi huku awe anaishi katikati yetu vile huwa anaishi. Na akaambia wanafunzi wake, ni mimi nitamtumia huyo Roho. Alikuwa na Yesu ni vile hakusema direct, mimi ndiye Mungu. Hata wangejua ni nani wako na yeye, hata mama yake angejua ni nani alikuwa na yeye, hata baba yake hawangekuwa wanafanya kazi gumu ile walikuwa wanatembea ati kwenda hekaluni Jerusalem ati kuabudu Mungu. Ni vile tu hawakupata hiyo ufunuo, wajue ni nani wako na yeye kwa nyumba, ati ndiye Mungu yule muumba wa vitu vyote. Na kama unafikiriaga utapata mtu Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine ila Yesu Kristo. Na sasa nataka tuingie katika mahubiri yetu ya siku ya leo. Na leo mandhari ama kichwa chetu cha mahubiri ya siku ya leo tunasema, waache watu wangu waende. Let my people go. Na tutasoma katika Kutoka 9:1-7. Naye Roho wa Mungu anene nasi hapo pengine, sababu unasemaga sio mimi naongea na wewe, bali ni Mungu ananitumia tu kama chombo, nami maneno yenye natoa sio yangu, bali ni ya Mungu, na nimejipeana kwake, nafsi yangu, uhai wangu na hata mwili wangu. Na abiaga Mungu anitumie kwa njia yote ile apendayo katika hii dunia ya mwili na nyama, ili alete utukufu kwake. Na nitasoma Kutoka 9:1-7 inasema, ndipo Bwana akamwambia Musa, ingia wewe kwa Farao umwambie Bwana Mungu wa Ebrania yuasema, wape ruhusa watu wangu ili waende wanitumikie. Kwani ukikataa kuwapa ruhusa waende, na kuzidi kuwazuia, tazama mkono wa Bwana u juu ya wanyama wako na mifugo walioko kondeni, juu ya farasi na juu ya punda na juu ya ngamia na juu ya ng'ombe na juu ya kondoo, kutakuwa na tauni nzito sana. Kisha Bwana akawatenda wanyama wa Israeli na wanyama wa Misri, wala hakitakufa kitu. Acha nirudie mstari wa 4. Kisha Bwana atawatenga wanyama wa Israeli na wanyama wa Misri, wala hakitakufa kitu chochote cha wana wa Israeli. Naye Bwana akaweka muda akasema, kesho Bwana atalifanya jambo hili katika nchi. Bwana akalifanya jambo hilo siku ya pili, na wanyama wote wa kufugwa wa Misri wakafa, lakini katika wanyama wa wana wa Israeli hakufa hata mmoja. Farao akatuma watu, na tazama, hapana mmoja aliyekufa katika wanyama wa wana wa Israeli. Lakini moyo wa Farao ulikuwa mzito, wala hakuwapa hao watu ruhusa waende sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona wana wa Israeli walipokuwa watumwa katika nchi ya Misri, naye Mungu akatuma mtumishi wake Musa ili aende kwa Farao amwambie, waache watu wangu waende ili wakanitumikie. Na wakati huo ni wakati mwenye Mungu alikuwa amejitwika ubaba, naye alikuwa baba wa wana wa Israeli. Mungu kama roho, kuna wakati yeye alijitwika ubaba na akaitwa baba, na kuna wakati alijitwika umwana akawa kama sisi sasa, naye akawa Yesu Kristo. Ni huyo Mungu tu, huyo ndiye alikuwa na wana wa Israeli kwenye jangwa. Huyo Yesu Kristo alionekana akiwa mpole sana, akipigwa na watu, akipigwa mijeredi. Huyo tu ndiye alikuwa anakuja na gurumo na radi katikati ya wana wa Israeli, mpaka wanasema Musa, enda uongee naye na vile atakuambia tutasikia. Naye akatuma Musa katika nchi ya Misri kwa Farao ili amwambie Farao awaruhusu watu wake waondoke ili waende wakamtumikie. Nataka ujue wakati huo wana wa Israeli ndio tu walikuwa wamechaguliwa na Mungu katika dunia yote, nao ndio walikuwa wameitanishwa na Mungu.
Lakini kwa wakati huu Mungu amechagua watu wote dunia yote ili wawe watu wake, lakini ni wale tu watakubali kuitanishwa na yeye kupitia Yesu Kristo. Nao hao wana wa Israeli ndio walikuwa wamechaguliwa na Mungu, nao wakawa wameshikwa mateka na ufalme wa Farao ambao ulikuwa ufalme wa giza. Huo ufalme wa Farao ulikuwa unalinganishwa na ufalme wa wakati huu, ufalme wa Setani ambao ni ufalme wa giza. Nao wana wa Israeli walikuwa wamelinganishwa na ufalme wa Mungu ambao ndio ufalme wa Yesu Kristo wenye huwa tunaongea kuhusu kila wakati. Naye Mungu akatumana kwa huyo mkubwa wa ufalme wa giza Farao awaachie watu wake watoke ili wakamtumikie. Vile wakati huu tena ametumana kupitia kwa mtumwa wake, sasa sio Musa, bali ametumana kupitia kwa mtumwa wake Yesu Kristo, ambaye ni yeye tu alijibadilisha akawa mwana. Naye ametumana kwa ufalme wa giza wa Setani unaotawala hii dunia yote. Wakati huo Farao alikuwa anatawala nchi tu ndogo ya Misri. Nao kukawa huko ndani kuna watu wa Mungu wenye wamekagamizwa na huo utawala wa Farao. Wakati huu naye Setani anatawala dunia yote, juu hata Yesu Kristo alimuita Mungu wa dunia hii. Naye kwa hii dunia ndani kuna watu wa Mungu, sababu kila mtu anaweza kuwa mtu wa Mungu. Kila mtu ni wa Mungu, ni vile ameibwa na anakagamizwa na ufalme wa giza wa Setani. Vile wana wa Israeli nao walikuwa wanafanyizwa kazi gumu katika ile nchi ya Misri yenye inalinganishwa na ufalme wa Setani. Naye Mungu akatumana akasema, waachie watu wangu waende. Wakati huu nao dunia yote kweli inatawalwa na Setani, lakini wale watu walio ndani, sababu Biblia inasema katika Yohana 3:16, kwa jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu huu mpaka akamtoa mwana wake wa pekee ili amuaminie asipotee. Kwa hivyo dunia yote Mungu anataka ikuje kwake, nayo dunia yote iko ndani ya ufalme wa Farao ambaye ni Setani kwa wakati huu. Wana wa Israeli nataka ujue walikuwa katika nchi ya Misri, huko ndani ya nchi ya Misri wakitawaliwa na Farao na watu wake. Kwa hivyo wako ndani wakitawaliwa na ufalme usio wa Mungu, lakini ni watu wa Mungu. Nasi tuko ndani katika hii dunia. Network bado inaleta ikileta hitilafu. Wakati injili ilikuwa imesika na kunoga, nayo network ikakwama, lakini bado tunaendelea. Kwa hivyo wana wa Israeli walitumiwa tu na Mungu. Wakati Mungu alikuwa anataka kujionyesha kwa dunia yote, na lazima angeanzia mahali, na ndipo kwanza akachagua Ibrahimu. Ibrahimu akazaa uzao wenye Mungu alijichagulia na akasema, lakini alianza na hao, na ndio akaambia Ibrahimu, kupitia kwako dunia yote itabarikiwa. Dunia yote Mungu lazima angeanzia mahali, na sababu dunia yote ilikuwa imekataana na Mungu na ikawa imeamua kuasi kupitia wakati Adamu alikubali kusikia maneno ya Setani kupitia kwa nyoka, nayo dunia yote ikawa imeasi, naye Mungu akawa anataka kupigia kwa dunia, lakini juu hangeingia tu kwa dunia yote, akaanza na mtu mmoja akajichagulia Abrahamu, naye Ibrahimu akazaa uzao wa wana wa Israeli kupitia Yakobo. Nao hawa ndio walikuwa wanatawaliwa na ufalme wa giza wenye unalinganishwa na ufalme wa Setani. Kwa wakati huu sasa ni dunia yote, neema imefika kwa dunia yote. Sasa sio kabila moja imechaguliwa, bali Mungu amechagua dunia yote. Naye anasema kupitia Yesu Kristo, anamwambia Setani siku ya leo, sababu ya wewe ambaye hujakubali, ambaye bado unatawaliwa na ufalme wa Farao, ufalme wa Setani. Uko katika hii dunia yenye inatawaliwa na Setani, lakini Mungu anasema kupitia Yesu Kristo, anaambia Setani, waache watu wangu watoke ili wakanitumikie. Leo ni wewe unaambiwa. Mungu ametumana, ametumana kupitia Yesu Kristo, ametumana kupitia mimi. Sababu Yesu Kristo aliporudi juu mbinguni, sisi tuliobaki, sisi ndio sasa tunaitwa wana wa Mungu. Wale tumekubali sasa kuitanizwa na yeye, sisi ndio wana wa Mungu, kama vile Yesu Kristo alikuwa anaitwa mwana wa Mungu, kama vile Mungu alikuwa anaitwa mwana wa Mungu wakati ule alikuwa amejitwika mwili wa nyama kama sisi. Alikuwa anataka na sisi tuitwe wana wa Mungu, na ndio akawa mfano wetu, akajifanya mwana. Alipoingia katika mwili hangeitwa Mungu tena, wakati huo aliitwa mwana wa Mungu.
Sababu alikuwa anataka kutufanya wana wa Mungu tukiishi kama yeye na tutawaliwe na Roho wake. Ndio maana siku ya leo anasema haambii Farao siku ya leo, haongei sababu ya wana wa Israeli siku ya leo, hajatuma Musa siku ya leo, ametuma Yesu Kristo kupitia mimi. Anaambia Setani, waache watu wangu watoke. Sasa nataka nikuulize swali. Wakati Musa alienda akaambia Farao waache watu wangu watoke, Farao alikuwa anakataa, sababu anajua ile kazi hao watu wanamfanyia, wakienda kazi haitaona mtu mwingine wa kuifanya. Hivyo ndivyo tu Setani anakataa na wewe. Ujue mfalme mwenye hana watu wa kuongoza sio mfalme. Naye Farao alikuwa anajua hawa watu wakiwa huku na watumikiza na ufalme wangu unaonekana ukiwa na nguvu sababu ya wao kuwafanyisha kazi gumu yenye hawaniitizi mshahara, juu wakiniitiza mshahara sitaweza kuwalipa, lakini nikiwafanyisha kazi ya bure wanafanya ufalme wangu uonekane mkubwa kuliko falme zote. Naye Setani vivyo hivyo tu ndivyo alivyokuwa wakati huu, hataki utoke kwake. Na ndio maana Farao alikuwa anakuwa na moyo mgumu, anaona kweli wataenda, na wakienda na mimi je, kazi zangu zitasimama? Hivyo ndivyo Setani alivyo kwako wewe, sio kwangu. Mimi ameniruhusu niende juu mimi siko mikononi mwake tena, niko mikononi mwa Yesu Kristo, niko mikononi mwa Musa wakati huu. Naye Farao akakataa waende juu anaona ufalme wake utasimama na atakosa watu wa kutumikiza. Hivyo ndivyo tu Setani anavyokudanganya saa hii, amekataa na wewe. Ndio maana unaona hiyo mambo unafanyaga mabaya, bado husikii kuyaacha. Ni huyu mfalme wa ufalme wenye uko ndani yake amekataa na wewe, lakini bado Yesu anasema waache watu wangu. Nilikuwa na chaji na ikaniambia niache kuchaji. Kwa hivyo naona ikisimama kabla hatujamaliza ujue ni moto imeisha, sababu bado ilikuwa kwa power bank na imekataa kucharge, ikasema itasimama automatically juu nadhani ni kuwa moto, sababu bado iko kwa moto, nami nimeitoa, imeniambia niitoe. Kwa hivyo ikikata kabla hatujamaliza ujue ni moto umeisha, lakini iko kama 15. Inaniambia ni vile iko moto. Unajua simu inaongea yenyewe, inaleta message. Kwa hivyo sasa naye Farao wa siku hizi ni Setani, na amekataa na wewe kama vile Farao alikuwa anakataa na wana wa Israeli. Ndio maana unaona yale mambo unafanyaga machafu, kama ni kukoni watu, kama ni kuibia watu, kama ni kuroga watu, kweli unasikia Mungu anasema, unasikiaga ndani yako ama niache hii mambo, lakini bado unajikuta ukiyatenda. Leo network iko na shida. Ukiona hunioni unajua imekwama. Network iko na shida, simu haina moto, lakini yote tutaifanya sababu Mungu wako pamoja nasi. Naye Farao amekataa na wewe na ndiye Ibilisi. Ndio unaona yale mambo mabaya unafanyanga. Siku hizi nimekuja kujua watu wabaya ndio wengi sana hii duniani. Hiyo wakati nimekuambia nimewindwa na Setani na wachawi miaka 2, nimekuja kugundua kwa heri imezima. Tuonane siku ya Sunday, simu imeisha moto. Ubarikiwe na Mungu akutendee mema na akuinue. Inazima.